Rafiki yangu wananiita Ba Mkubwa, hapa niko na mwenzangu.
Ah, Bobisto mwenyewe.
Tunasema vipi sifa 12 za mwanamke mjinga. Ushaelewa?
Nakuelewa.
Mwanamke Number 1.
mjinga.
Mwanamke mjinga number 1, holding grudges.
Yeah, yeye anapendanga msee wa vita sana. Mwenye anapenda kupigana na bwanake kila mara.
Sana sana. Yaani amehold grudges sana.
Kila mara.
Na hata hizi acha grudges. Huyo ni mwanamke
mjinga.
Number 2. Anashuka piece hadi kwa matako.
Zile zinafikanga hapa.
Ndio.
Hapa kwa haga.
Ndio.
Piece imetoka kwa kichwa mpaka kwa haga.
Huyo ni mwanamke
mpumbavu.
Number 3, hapendi kufanya kazi.
Anapenda kazi rahisi kama kula mtura. Hiyo ni kazi rahisi. Kula chipo.
Ndio.
Hiyo ni kazi rahisi. Kula kunywa yogurt.
Yaani Hapendi kazi kabisa, yaani mvivu.
hiyo ni kazi rahisi. Ni mvivu kabisa.
Kabisa mtu wangu. Sasa number 4 ni mtu ambaye anapenda mshene kwa plot.
Kupiga mshene na wamama. Akikaa chini.
Ndio.
Bwanangu amefanya hivi. Bwanangu amenipiga bare. Amenipiga miti lakini sikufika kwa akili. Huyo ndio mtu mwanamke mpumbavu.
Sasa number 5, anaachia maid kuserve bwana wake.
Enyewe hawa wanawake wanakuwa wajinga sana.
Ndio bro.
Anakuja anapata bwana wake, amemwandikia mbochi.
Yeah.
Anataka mbochi amfanyie kila kitu.
Ndio.
Hata kumoshea panti ya nani? Huwezi osha wewe mwanamke. Wewe ni mpumbavu.
Sasa unakuta naye bwana ameenda na mbochi.
Enyewe.
Amepiga mbochi kuni.
Anararua.
Anaipiga kabisa.
Anararua.
Ashapata nafasi ya kufanya kazi na mbochi.
Hiyo ni ukweli.
Juu mwanamke amemwachia mbochi kazi. Majukumu yote kuserve mwanamke, mwanaume, chakula, nini, kila kitu. Mzao bwana na mbochi anaserve kila kitu.
Lakini baba mkubwa sana nikwambie kitu moja.
Ndio.
Unaona hawa wanawake? Si vizuri kuandika mbochi kwa nyumba.
Kabisa.
Kitu cha kwanza, kwa nini? Wanafanya wanawake wanakuwa wavivu zaidi.
Sana sana.
Hata kama kwa kitanda ile masaa yao. Hawezi patia bwana yake time.
Kabisa mtu wangu. Sasa number 7, number 6, amevaa nguo fupi hadi nyashi inaonekana. Sasa hii anavaa nguo fupi fupi hadi nyashi inaonekana. Ushaona wale madema bwana amevaa matong matong.
Matong. Kwa kijana tunasemanga wamevaa nyadundo.
Nyadundo.
Nyadundo. Yaani amevaa kitu hata akikaa hivi unaona mpaka sava ya ndani.
Unaona ndani. Mchekele pakacha. Sasa number 7, different colors of makeup. Yaani kuna makeup hapa hapo kwa hii eyebrows ni blue, nyingine green, mdomo nywa, nyingine makala mingi bwana.
We, wacha nikwambie kitu moja.
Ndio.
Sasa hapo kwa makeup unaona nywele ni color pink.
Ndio. Ndio.
Macho ameweka black. Unaona hapa sijui hii inaitwangaje?
Eyebrows.
Eyebrows. Eyebrows ameweka vitu kadhaa. Ukiona anakaa ong'er.
Anakaa ong'er, ndio.
Unajua ong'er?
Ong'er nini bro?
Ong'er mtu mbili.
Tumbili. Girl fucking. Sasa number 8. Number 8 huyu watoto wake ni wachafu kabisa, yani watoto wake yani wanaparara kabisa mtu wangu.
Kabisa zaidi.
Mwanamke jinga.
Ukisema unachukua mtu hii unakata unapata kijana. Ni kijana ni handsome.
Ndio.
Lakini vile amevalishwa mamake ni lazy.
Ndio. Lazy.
Mtoto ameparara mpaka kwa nywele. Mpaka unashindwa kuona alikula nini.
Sasa mtu wangu tunaenda number 9.
Aha.
Tunaenda number 9.
Aha.
Kabla niingie number 9 mtu wangu, nasema hii ni Lutea Africa Safaris.
Aha. Aha.
Lutea Africa Safaris mtu wangu inakupatia visa ya kwenda wapi? Dubai. Visa kwenda Mtu wangu ushaenda Dubai?
Dubai. Ai. Nasikianga tu kwa simu.
Sasa Lutea Africa Safaris mtu wangu inakupatia visa ya kwenda Dubai.
Aha.
Iko na 1 month na 2 months. Yaani kwenda Dubai unakaa kule 1 month ama 2 months mtu wangu.
Aha.
Alafu bila kusahau mtu wangu pia Lutea Africa Safaris.
Aha.
Mtu wangu ukitaka kwenda Masai Mara kujibamba Watamu kila mahali, mahali pazuri kujibamba mtu wangu ni Lutea Africa Safaris.
Aha.
Inakupatia package moja safi ya kujibamba kila mahali mtu wangu. Yaani hapa Kenya unazunguka na ndege, unazunguka na gari moja safi, accommodation safi, kukula ni safi, kuna swimming pool. Yaani mambo matamu matamu kabisa rafiki yangu.
Umesema kukula?
Kukula bwana na Lutea Africa Safaris.
Aha.
Inakupatia package moja safi mtu wangu. Sasa namba 9 mtu wangu. Namba 9. Huyu mwanamke mjinga ni yule ambaye anakula kula vitu tamtamu ovyo ovyo. Yaani anapenda kula vitu tamtamu kama chips, unapata labda anakula pizza. Yaani ni mtu yani lazy, very lazy, anapenda vitu tamtamu.
Mtu wangu vile nilikuwa nimekwambia mwanamke mjinga anapenda kula vitu tamu tamu. Vitu tamu tamu ni kama gani? Kama chipo.
Ndio.
Anapata chipo ya 10, ameweka kwa tumbo.
Ndio. Ndio.
Sambusa kobole amerarua kwa tumbo. Anafanya mpaka tumbo yake small intestine inakuwa na kazi ngumu ya kumanufacture hizi vitu.
Kabisa. Manze.
Unapata tumbo yako kazi ngumu.
Ni balaa. Sasa namba 10 anapikwa kuni na atoi sauti.
Amenyamaza ndi.
Hata ukiweka ikono ya huku haitoi. Ukiingiza west huku hatoi. Unashinda kwani rada?
Hasa hata hivi unampiga hivi nta ta ta rr, pa nta abana bana,
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hata unafanyia hivi bwa. Hata sauti bwana.
Unajaribu hata kumchuna alie.
Bwana, unajua mwanamke mzuri yule ambaye anatoa sauti kidogo. Unajua akitoa sauti kidogo inakuwa motivation.
Anaanza kukuta baby.
Encouragement.
Baby.
Unajua zamani akitoa pia unaingiza.
Kama hiyo.
Unaipiga.
Unapata morale.
Unapata morali mtu wangu.
Kitu kama hiyo. Lakini acha nikwambie ba mkubwa.
Ndio bana.
Unaona huyu mwanamke mjinga? Nilikuwa nasahau kitu moja.
Ndio.
Huyu mwanamke mjinga hajui kupeana.
Ajui.
Unajua hivyo?
Ajui kupeana, ajui.
Ajui. Kupatana sava.
Analala kama bata.
Analala kama bata.
Kama mende.
Unasikia akimaliza anakwambia, "Ba mkubwa, ukimaliza unifunike."
Wewe ni mwanamke blood
Fucking. Tena anaitwa mwanamke mji.
Sasa number 12, number 11, number 11 anajifanya anajifanya anajua sana na kumbe ajui. Anajifanyanga yani anajua kila kitu.
Anakuja unapata sasa mwanamke mjinga anakuja control kwa nyumba. Anakuja anakuambia, unajua ba mkubwa, mimi sipendangi kutembea mguu. Ni kama kuna Kenya linatanga hii dunia.
Lakini kumbe ni Blood fucking.
Ni mjinga. Hata anajua ajui.
Number 12. Number 12, huyu mwanamke ni yule ambaye anadharau wanaume. Yaani anapenda kudharau wanaume kabisa.
Kabisa.
Yaani yeye ako na pesa, ako na gari, hata anaona mwanaume ana gari. Sasa yeye anapenda kudharau wanaume.
Anapenda kutumia taa mingine. Ba mkubwa ataniambia nini?
Ataniambia nini?
Wewe utaniambia nini?
Wacha nikwambie kitu moja. Usiwahi dharau mwanaume. Hata mwanaume akiwa mdogo ama hata kijana akiwa mdogo namna gani, usidharau mwanaume. Siko unanipata?
Nakupata.
Mwanaume ana akili.
Wacha nikwambie kitu moja. Kwa yule mnanitazama, kama wewe ni msichana, kama wewe ni msichana, mwanaume akikuita awe anatoshana hata na nyundo, ende usikie Kenya nakwambia.
Ndio. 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 Kabisa.
Ende usikie Kenya nakwambia. Kwa sababu wewe sijui nini nakwambia.
Kabisa.
Saa zingine ni nyota yako.
Ndio.
Kwa hivyo wacha kujifanya ati wewe ni kichwa ngumu na unazeeka.
Kwa hiyo wacha nikwambie kitu moja mtu wangu. Haya mambo yote tushaambia wanawake, wanawake wajinga wajipange. Na wajue si ati wanawake wote ni wajinga. Wanawake ni wazuri, lakini isipokuwa kuna baadhi ya watu hawa wale wanawake ambao wana tabia mbaya mbaya, wajinga, wapumba.
Wakumbavu.
Na tunarudi sasa kuwaambia wanaume blood Wanaume wajinga.
Fuck me.
Ama naona gani?
Wanaume wajinga.
Wanaume blood Wananiita ba mkubwa.
Fuck me. Naye Bobisto, usisahau tuko na topic siku ya Jumamosi. Topic kali itaanza saa 11 jioni. Utakutana na Bamkubwa na Bobisto mwenyewe.
Wananiita nani? Wananiita nani?